Okay. Ukizungumzia kama let's say B Hits kwa ujumla, ama ukimzungumzia Hami B ama Pancho ama Amani, sina noma na yeyote. Let's say leo hii ikitokea labda wanataka tufanye kazi pamoja ama kujoin pamoja, mi sina noma kabisa. Kwanza nitafurahi sana kwa sababu Hami ni mmoja kati ya yule ni brother, ni mmoja kati ya watu ambao nawa respect sana, na ni mmoja kati ya watu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kumfanya Mabeste kuwa hapa.
Ayo TV exclusive.
Hami, Amani, Pancho ndo kabisa kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamemfanya Mabeste kuwa mpaka hapo walipoachana naye, kila mtu akafanya shughuli zake.
millardayo.com exclusive.
Kwa hiyo siwezi kusema Mabeste kuwa hapa it's me, not me, sio nguvu yangu peke yangu, ni mchango wa Amani, ni mchango wa Pancho, ni mchango wa Hami, kwa hiyo ni mchango wa B Hits kwa ujumla. Kwa hiyo najua kwamba Mabeste amekuwa kwa sababu ya teamwork ama kwa sababu ya management aliyokuwa nayo mpaka kuwa pale, na sikuweza kumtengeneza mimi mwenyewe. So nikipata time ama ikiwezekana kama let's say tunafanya kazi pamoja, nitafurahi kwa sababu nitajua Mabeste anarudi sehemu yake stahiki, anarudi kwa baba na mama, kwa sehemu ambayo alikozaliwa. Kwa hiyo mimi nitakuwa na furaha, kwa hiyo nitajua Mabeste atakuwa na maendeleo tu no matter what, kwa sababu ndio sehemu ambayo alipotengenezwa mpaka akawa. Kwa hiyo mimi I'm happy. Kubwa zaidi nitakachokiangalia ama tutakachokiangalia ni tatizo lilikuwa nini mpaka tukagombana mwanzo.
Ayo TV exclusive.
Kwa hiyo tujue kwamba ni kitu gani tutakachoweza kufanya tusiweze kurudi kwenye matapishi yale tuliotoka, ama tusirudi kwenye ule ujinga ambao uliosababisha mpaka tukagombana between ya mimi na wao, ama wao na mimi. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa zaidi, na ndivyo binadamu wanavyoishi siku zote, wanajifunza kupitia makosa na watu wanaendelea kuishi. Kwa hiyo na the way ambavyo mnajifunza kupitia makosa, hata Mungu anawabless zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia anasema utaishi na utajifunza kupitia kile unachoishi. Ukikosea njia ndio utajua njia zaidi. Kwa hiyo ndivyo the way ambavyo naona. Kwa hiyo ikitokea leo hii nitasikia raha sana na nitaona Mwenyezi Mungu amenijibu, kwa sababu mimi kila siku aga pia namwambia Mungu why, kwa nini ilitokea? Kwa nini ilitokea mimi nikagombana na marafiki zangu wa karibu ambao tuliishi miaka mingi, kwa sababu ukiachana na music tu, between ya mimi na Hami, Pancho na Amani, tulikuwa ni family.
millardayo.com exclusive.
Family ambayo hata ukiwa na shida ya maisha ya kawaida, kwa sio ni ajabu kwenda kwa Amani kumwambia bwana nina shida ya tatizo fulani. Siwezi kuona ajabu kumwambia Amani ama Pancho nina njaa. Oya, wala Pancho alikuwa haoni ajabu kuniambia mimi nina njaa, ama mimi nilikuwa sioni ajabu kumwambia Hami kuna tatizo hili na hili bwana bro, tunafanyeje? Kwa hiyo Hami alikuwa ni brother yangu ambaye niko huru kwake. Amani the same. Pancho alikuwa ni mdogo wangu ambaye niko huru kwake, na yeye alikuwa kwangu yuko huru kwake. Na ukirudi kwenye music, Pancho alikuwa ni kama kwenye music yeye alikuwa amesimama kama godfather. Umeshanipata? Ni mtu ambaye anayenilea hapo. Na Amani kwenye music alikuwa amesimama kama mwalimu ambaye ananifanya najua natakana nifanye nini. The same to Hami. Kwa hiyo ni watu ambao nawaheshimu, nawapenda. It's a mistake ilitokea nyuma between me na wao, something like that.